Haujambo mwana IBM Channel, karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Na leo tuko hapa leo ikiwa ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 2023, ni siku ambayo tulipoteza au baba yetu, tulimpoteza mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, tulimpoteza mwana Afrika, tulimpoteza mwana mapinduzi wa ukweli, tulimpoteza mfalme wetu, role model wetu, na si mwingine bali ni Mwamba JPM au John Pombe Magufuli, aliyekuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa ni rais wa tano katika awamu hii ambayo ilikuwa ni awamu ya tano, lakini kwa bahati mbaya leo hii tunaadhimisha mwaka wa pili wa kuondoka kwa mwamba wetu John Pombe Magufuli, maana tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021 ndipo tulipotangaziwa kuwa jemedari amelala. Yaani kulala sio kuwa ataamka, amelala mauti. Kwa hiyo tuna kila sababu, kwa sababu najua jina la mtu mkiacha kuliongelea jina lile huwa linapotea. Na sisi pia tukiacha kuliongelea jina la Magufuli, jina lile litapotea. Na kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa sababu ulikuwa ukimtafuta mwamba Magufuli kwenye masuala ya kidemokrasia ulikuwa haumpati. Ukiwa na mentality ya democracy, ukiwa na akili ya kidemokrasia, ulikuwa ukimtafuta Magufuli ulikuwa haumpati kwenye demokrasia. Kwa nini haumpati kwenye demokrasia? Kwa sababu Magufuli ni mtu mmojawapo aliyekuwa ameamini kuwa demokrasia tunayoletewa huku kwetu ni demokrasia imekuja kwa ajili ya kutugawa. Kwa sababu nakumbuka kwa kauli zake yeye mwenyewe mwamba huyu ambaye hayupo kwa sasa, miaka miwili sasa tutatimiza leo ikiwa tarehe 17, nakumbuka kwa kauli zake yeye mwenyewe alikuwa anaongea anasema, demokrasia ya ukweli ni maendeleo. Demokrasia ya ukweli sio kupiga kelele. Demokrasia ya ukweli sio kuwa na utitiri wa vyama vingi. Demokrasia ya kweli ni uwe na barabara nzuri. Demokrasia ya kweli uwe na maji. Demokrasia ya kweli uwe na umeme, kusiwe na mgao wa umeme. Demokrasia ya kweli vyakula viwe bei chini. Demokrasia ya kweli mafuta yawe bei chini. Demokrasia ya kweli sio kupiga kelele. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona tunapokuwa tunamsherehekea huyu mwamba ambaye ni John Pombe Magufuli, hatusherehekei mtu tu kuwa mtu ameondoka au tunasherehekea tu kuwa rais huyu aliondoka. No, tunachosherehekea sisi, kwa sababu hapa ukumbuke tupo kwenye ukuu wa Mwafrika, tunachomsherehekea ni ile tunasema, je, tutawakumbukaje wazalendo hawa wa kweli ndani ya bara la Afrika, wazalendo waliokuwa wanataka kuiona Afrika inapiga hatua, tutawakumbuka namna gani? Hicho ndicho tunachokifanya hapa katika kuadhimisha. Unajua, na niliwahi kuongea hapa hapa IBM nikasema kuwa mashujaa huwa hawafi, mashujaa huwa wanalala. Ninaamini kabisa siku ambayo shujaa huyu Magufuli alipolala, kuna wakina Magufuli wengi walizaliwa. Kuna wakina Magufuli wengi ambao walijitokeza siku hiyo, yani ambao wapo, kwa sababu hata Magufuli mwenyewe ulikuwa ukimwangalia huyu mtu alikuwa ni ile kitu tunaita blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu Nyerere naye ndivyo hivyo, na wakina Nyerere ndo wale wazee wetu sasa waliokuwa wameshika imani ile, imani ya Afrika, imani ile ya kuwa Afrika ijitegemee, imani ile ya kuwa Afrika no, tunatakiwa tuende mbele, na ni Afrika tunatakiwa tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo ndio maana tunaongelea, lakini tunakumbuka katika uongozi wake ndani ya miaka 5 aliweza kusababisha taifa kwanza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa kama hili la Tanzania, kwa sababu ukumbuke wakati anagombea urais 2015, ninakumbuka na kama nakumbuka vizuri itakuwa ni Morogoro, rais mstaafu wa aliyekuwa wa awamu ya 4 ambaye alikuwa anampisha Magufuli alisema, nimewaletea chuma hiki hapa, na hiki chuma nimewaletea, ninaamini mpaka tufikapo 2025 taifa la Tanzania litaingia kwenye uchumi wa kati. Lakini chuma kile hakikufikisha 2025. 2019 tukatangaziwa kuwa tayari taifa limeingia kwenye uchumi wa kati, yani tofauti na utabiri ulivyokuwa mzee Kikwete, maana alijua mpaka miaka 10 Ishe ndo tutaingia uchumi wa kati. Lakini ndani ya miaka 5 taifa la Tanzania kwa takwimu za World Bank tukawa tumeingia uchumi wa kati. Lakini tunamkumbuka sana Magufuli kwa mengi sana, kwa sababu aliingia madarakani wakati nchi ikiwa ina ndege moja tu, nafikiri ilikuwa ni ndege moja tu, na yenyewe ilikuwa au ni ya kukodisha na hivyo na vitu vya namna hiyo. Lakini alipoingia mpaka anaondoka ameacha ndege ni nyingi, amenunua zaidi ya 10, amezinunua ndege hapa kwetu hapa Tanzania. Lakini kitu kingine ni nidhamu serikalini. Kwa sababu kipindi cha nyuma kilojua, yani kila mtu, yani watu mpaka walikuwa wanasema laki si pesa, yani watu wanapiga hela na hivyo, lakini mpaka mtu anaweza akakutishia akaambia wewe nitakufunga wewe, usinichezee mimi, mimi nina hela mimi. Lakini alipoingia huyu mwamba akasema, mnasema 1000 mnaita buku, sasa mtaita 1000 kwa heshima. Hii yote kutubana ilikuwa ni kujaribu kuonyesha kuwa tukiamua kujibana, tukiamua kufunga mkanda, kila kitu kinawezekana. Sio kila kitu tuanze kukisikilizia wapi, kukisikilizia nje. Lakini tuongee nini kuhusiana na miundombinu ambayo Magufuli amekuwa ameifanya? Tuongee nini kuhusiana na jiji la Dar es Salaam, ambalo pale jiji la Dar es Salaam wamepunguza foleni kwa kujenga kwanza flyover, alafu pia kuweka interchange, kwa sababu unajua mwarobaini wa foleni katika miji ambayo ina msongamano wa watu kama Dar es Salaam sio taa za barabarani, no, mwarobaini ni interchange. Lakini Magufuli ameweza kufanya hivyo, aliweza kufanya hivyo. Okay, ni Magufuli huyu huyu ambaye aliweza kuzuia makinikia zisiwe zinatoka nje, kwa sababu ukumbuke makinikia wale watu walikuwa wanachukua, wao walidai mle ndani wana vitu vitatu tu wanavyovichukua ndani ya makinikia, madini ya aina tatu tu, dhahabu, silver na kopa, ndicho walichodai wao. Lakini Magufuli alipoingia 2017, ile tume aliyokuwa ameiunda ikaja na ripoti kuwa ndani ya ile makinikia kuna aina 15 za madini yaliyopatikana mle ndani, kwa sababu makinikia ni mchanga, wanachimba, wanachukua, wanapakia kwenye makontena, wanasema tutaenda kupembua kule kwao. Lakini ukijaribu kuangalia Magufuli alichokuwa anakiongea kuwa okay, kwa nini tusijenge kiwanda cha dhahabu hapa hapa? Kwa nini tusichenjue dhahabu sisi wenyewe? Kwa sababu namna ambavyo umeme au niseme watts ambazo kiwanda cha simenti kinatumia ni nyingi zaidi kuliko kiwanda hiki cha kuchenjua dhahabu. Lakini wakubwa kule nje wasingeweza kuacha hayo yakaendelea kutokea, kwa sababu vinginevyo wao wangekula wapi? Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini tunakumbuka Magufuli alituambia, na kwa takwimu, kwa mahesabu aliyokuwa ameyafanya, ina maana kutokea mwaka 1998 mpaka unafika mwaka 2017, miaka 19, hizi kampuni zilizokuwa zinahusika na yale madini, ukumbuke mle, yani kwa takwimu walizotupa na namna ambavyo ule mchanga umeenda mbali, manake dhahabu tu peke yake tumepoteza tani 2128. Hiyo ni dhahabu tu peke yake, hatujaongelea bado kopa, hatujaongelea silver na hayo madini mengine ambayo ile tume ilipokuja aliyoiunda Magufuli ilikuja kwa namna hiyo. Na hiki kitu alikuwa anakiongea hivyo kuwa ili ni sisi wa Afrika tuweze kufaidika, ni sisi wa Tanzania tuweze kufaidika. Magufuli hakika alikuwa anaziishi ndoto za kina Colonel Muammar Gaddafi. Magufuli kwa hakika alikuwa anaziishi ndoto za kina Thomas Isidore Noel Sankara wa Burkina Faso. Magufuli kwa hakika alikuwa anaziishi ndoto za kina Robert Constantine Matibiri Mugabe. Robert Gabriel Constantine Matibiri Mugabe wa Zimbabwe. Kwa hakika kabisa Magufuli alikuwa anaziishi ndoto za kina Kwame Nkrumah. Magufuli alikuwa anaishi ndoto za kina Haile Selassie. Magufuli alikuwa anaishi ndoto za watu wengine, lakini wakati huo pia wakiwa pamoja na mwenzake hayati Pierre Nkurunziza aliyekuwa ni rais wa Burundi, taifa la Burundi. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukaona mtu pekee ambaye tumebaki ambaye naye ambaye anaweza katingisha kabisa hivi na ukaona pametingishika ni Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, ambaye sasa hivi unaona naye anawaambia kabisa kuwa ili hatutaki, ili hatutaki. Ndio maana unaona mpaka ushoga amepiga marufuku. Okay, nisimuongelee Yoweri Museveni kwa sababu mzee wetu bado yupo, lakini si hapa tuko kwenye kumbukumbu au kumbukizi ya miaka miwili ya ndugu yetu, ya baba yetu, mzalendo wa Afrika, ya shujaa wetu, mwamba wetu. Na ninavyoongea hivi nimesema ninaongea kwenye mantiki ya ukuu wa Mwafrika.
Sio kwenye mantiki ya siasa, kwa sababu kwenye mantiki ya siasa Magufuli haumpati. Ukijaribu kumtafuta kisiasa, Magufuli alikuwa sio mwanasiasa, alikuwa ni mkemia yule bwana. Yule hakuwa mwanasiasa, na wakemia unawajua. Kama rangi ni nyekundu hawezi akasema hii ni nyeupe nyeupe hivi, yeye atakwambia ni nyekundu. Kwa hiyo Magufuli aliingia na uwe ukemia wake kwenye nini, kwenye uraisi. Aliingia na ule ukemia wake, akinyoosha ananyosha moja kwa moja, anambia no, hapa sio hivi, hapa ni hivi, hapa sio hivi, hapa tutaenda hivi. Ndicho ninachokiongelea. Kwa hiyo ukimtafuta Magufuli kwenye demokrasia hautampata, kwa sababu Magufuli alijua demokrasia ni uhuni. Leo hii haiwezekani nchi kama ya Marekani, unajua pale wana vyama kama 400 pale Marekani, lakini hiyo hiyo nchi ya Marekani inaongozwa na vyama viwili tu. Kumbuka wewe ndio kiranja wa demokrasia duniani. Vyama vyenyewe ni Republican na Democratic. Wakiingia Republican basi awamu ijayo wataingia Democratic. Wakiingia Democratic awamu ijayo wataingia Republican. Na ukumbuke hivi vyama viwili kilikuwa ni chama kimoja. Ukumbuke ilikuwa inaitwa Republican Democratic. Lakini wakaja wakatenganisha sasa, hii iitwe Republican ibaki kama Republican, hii iitwe Democratic ibaki kama Democratic. Hawa ndio viranja wa demokrasia duniani, lakini ili hali kwao demokrasia hakuna, ili hali kwao demokrasia haipo, kwa sababu demokrasia ya kweli utaendaje kwenda kumuua mtu mwingine? Sasa haya yote mwamba Magufuli alikuwa ameyafanya, na nakumbuka kitu kimoja aliwahi kuongea, akasema sisi hatuhitaji misaada, na wanaotuletea misaada wabaki na misaada yao, kwa sababu huku sisi hatuhitaji misaada, nchi zetu sisi ni tajiri. Akasema Afrika ni tajiri, ambayo Afrika hii ndio inayoweza ikatoa misaada kwa hao wanaoleta misaada yao. Watu hawakumuelewa kwa sababu hatuwezi kuishi bila misaada, ni kwa sababu ya mindset. Bila misaada inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu tuna madini ya kila aina. Kumbuka tuna dhahabu Afrika kama Afrika. Kumbuka 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika. Kumbuka tuna madini ya bauxite. Kumbuka tuna madini ya coltan. Kumbuka tuna madini ya cobalt. Kumbuka tuna madini ya risasi, zinki, tuna madini ya fedha. Kumbuka tuna uranium. Kumbuka kwa mfano kama hapa kwetu Tanzania tuna tanzanite. Ndio hiki Magufuli alichokuwa anakiongea kuwa no, hatuhitaji msaada, tunahitaji wafanyabiashara waje wafanye biashara na sisi, na sisi tuwauzie madini ambayo tutakuwa tumeyachakachua sisi wenyewe hapa, I mean tumeyachenjua sisi wenyewe hapa hayo madini, sio wanachukua raw material alafu wanaturudishia bidhaa huku. Umeona, yani wanachukua malighafi wanaturudishia bidhaa. Ndio hiyo hiyo wanakuja wanakata magogo Afrika, wanayasafirisha kwenda kule kwao. Yakifika kule kwao yanatengenezwa furniture, alafu zile furniture zinarudishwa kwetu, tunazinunua sisi wenyewe. Ndicho hicho Magufuli alikuwa anakikataa. Lakini eneo lingine ambalo Magufuli alijaribu kuligusa ni eneo la elimu, kwa sababu Magufuli alijua ile, unajua hawa wakoloni walipokuwa wamekaa mwaka 1884 mpaka 1885 Berlin Conference, hii wanaita ni sijui Scramble for Africa au ile Partition for Africa. Walikaa miezi mitano, na katika kukaa kwao huko miezi mitano walijadiliana. Labda nikupe mfano kidogo hapa unawe uweze kuelewa. Hivi mnaweza watu mkakaa miezi mitano kwa ajili ya kugawana mipaka tu? Yaani mmekaa kikao cha miezi mitano usiku na mchana, mmekaa kugawana mipaka kwa wewe Mfaransa koloni lako litakuwa ni Afrika Magharibi, wewe Mwingereza koloni lako, Mjerumani wewe koloni lako litakuwa ni Tanganyika, wewe Mreno koloni lako litakuwa ni Msumbiji. Inahitaji kuchukua miezi mitano kweli? No, ni wiki moja au siku tatu tu tayari mnakuwa mmeshaweka hivyo, mmeweka na mikataba, mmeondoka. Lakini kwenye kile kikao Berlin Conference walikaa muda mrefu, na kitu mojawapo walichojadiliana nacho ni kuwa Afrika isiwahi kuendelea kwa vyovyote vile. Afrika piga ua iendelee kuwa masikini, na akitokea kiongozi ambaye anataka kuiendeleza Afrika, kiongozi huyu inabidi afanyiwe namna ya kuondolewa. Ndio maana unaona wakina Gaddafi waliuawa, ndio maana unaona wakina Kwame Nkrumah 1960 walipinduliwa, ndio maana unaona wakina Robert Mugabe hivyo na wenyewe wakapinduliwa huku mbele kabisa, huku miaka juzi juzi tu hapa. Lakini Kupitia hizo sera za watu wa magharibi. Ndio maana unaona kama watu wakina Ahmed Sekou Toure ni hivyo vyote, wakina Haile Selassie wote wale, wakina Steve Bantu Biko wote wale waliondolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya ajenda ya kuifanya Afrika isiwahi kuendelea. Na kwa sababu Afrika iendelee, ndio maana ikabidi wafanyeje, wagawanye. Ndio maana unaona ndani ya Afrika, sisi ni wa Afrika na bara letu ni bara la Afrika, ni bara moja, lakini hili bara moja lenye mgawanyiko wa nchi 54, we have more than 33 currencies ndani ya Afrika. Yani tuna sarafu zaidi ya 33, na hizi sarafu kibaya zaidi hazitambuani zenyewe kwa zenyewe ndani ya Afrika. Utachukua hapa K shillings au utachukua T shillings, nenda Togo, nenda Senegal, watakwambia hela hii hatuijui, lakini ukipeleka dola watakwambia yes, hii tunaipokea. Hiyo yote ilikuwa ni kuligawa bara la Afrika. Kwa hiyo hiki kitu sasa hicho kiko namna hiyo, lakini jambo lingine ilikuwa ni kupitia elimu. Elimu, miseducation. Waligawe bara la Afrika kupitia elimu, kuleta elimu mbaya huku Afrika. Na elimu hii sasa ndio zile elimu zile za kina, yani za kukumbuka. Mtoto wa Kiafrika darasa la kwanza anaanza kusoma shule ya msingi. Mtoto huyu wa Kiafrika ana madaftari 7 au 9, ana masomo 9, ana ubongo mkubwa kiasi gani huyu mtoto? Alafu tunasoma vitu ambavyo havitakuja kutusaidia maishani. Zinjanthropus aliishi miaka mingapi? Mama yake Shaka Zulu alikuwa anaitwa nani? Sijui, yani ni vitu vya ajabu ajabu. Haya, watoto wataenda nini ubaoni, wataanza kuchoreshwa mapanzi. Hawa ni watoto hawa, wataanza kuchoreshwa makonokono. Huku ni huku Afrika huku. Lakini angalia silabasi ya mtoto wa darasa la tatu Japan pamoja na China, watoto wa darasa la tatu ni silabasi ya darasa la tatu. Watoto wana assemble smartphone, watoto wana assemble laptops, watoto wana assemble computers, watoto wanafanya kutengeneza redio, kutengeneza sabufa. Hizi sabufa mnazonunua huko, sasa hii ufa inapiga ya Kichina, ni watoto wadogo ndio wanatengeneza kule. Kwa nini? Kwa sababu wameanza kuwajenga kutokea kwenye misingi wakiwa midogo. Lakini mtoto wa umri huo wa Kiafrika anaenda shuleni ameshika dumu na mfagio, na akifika shuleni mwalimu anaenda kumchorea makonokono shuleni. Ilikuwa ni miseducation na lilikuwa ni wazo la King Leopold wa pili wa Ubelgiji miaka hiyo, akasema tuwapelekee Afrika elimu ili tuendelee kuwatawala. Na tunaona kuanzia mwaka 1945 shule zikaanza kujengwa Afrika. Ndicho hicho. Kwa hiki Magufuli na chenyewe alikuja kudili nacho hiki. Akasema tunatakiwa tubadilishe mitaala, tubadilishe historia za kuwatukuza wale wengine, twende kwenye nini? Kwenye jambo lingine. Na which is good, na tunashukuru kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema na yeye ana nini? Yani ameshatoa hilo agizo mitaala ibadilishwe shuleni. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa Magufuli alidili na hili. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli alijua kuwa huku sisi tunaletewa historia ya hesabu, hisabati. Ni historia, lakini hawa wana mahesabu wenyewe wako India. Huku tunaletewa historia ya physics, lakini physicians wenyewe, real physicians wako Marekani. Ndo hao wanamiliki hao wakina NASA, SpaceX huko, wanaenda anga za mbali huko. That is a real physics. Lakini huku tunaletewa physics ya historia. Yaani unasoma historia ya physics. Okay. Ukiangalia mainjinia Afrika yetu hii, madaraja yetu nani anajenga? Magorofa yetu nani anajenga? Miundombinu yetu nani anajenga kama sio Mchina? Umeona? Kwa maana yake real engineering iko wapi? Iko China. Lakini huku tunasoma historia ya engineering. Okay, ukija swala ya science tunasoma historia ya science, lakini ukiangalia madokta wako wapi? Wako India. Yaani kule ndo kuna watu wana, lakini huku sasa elimu yetu inazalisha madaktari ambao kazi yao ni kumwandikia mgonjwa utakunywa Panadol moja mara tatu, ndio kazi yake. Inazalisha maprofesa ambao hata hawajui Afrika kwa nini ni masikini, hata hawana jawabu la kuitoa Afrika mahali ilipo. Ndio hii Magufuli na yenyewe akasema no, nitadili nayo hii. Na kweli tunaona alianza huo mchakato, lakini bahati mbaya Mungu alipomchukua basi kwa namna hiyo ikawa haina tena namna basi. Lakini tunashukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amesema anadili na mitaala. Kwa nini? Kwa sababu nikwambie hivi kitu kimoja. Wanakuambia ukitaka kuharibu taifa lolote lile, huna haja ya kutumia nuclear weapons, huna haja ya kutumia mass destruction weapons, huna haja ya kutumia silaha za maangamizi. Ukitaka kuangamiza taifa lolote lile, wewe punguza quality of education ya hilo taifa, punguza kiwango cha elimu, utakuwa umewamaliza. Ndio haya Magufuli alikuwa anadili nayo, ndio maana alikuwa ni Mkali akisimama akiongea na wahandisi na mainjinia, nawaambia hivi, nyinyi kweli mnashindwa kujenga reli? Nyinyi mmesomaje somaje? Yaani mnashindwa kujua taaluma moja na taaluma nyingine zinatakiwa zikae mita ngapi? Mnashindwa kujua hapo inapopita mnatakiwa mshindilie kwa uzito gani? Mnashindwa kujua hii reli, je, huu mzigo utakaokuja kukaa kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka watu weusi na sisi tuwe mainjinia, alafu hawa wengine wakija huku wao wawe wasaidizi wetu. Ndio mataifa mengine wa Afrika tunavyofanyiwa hivyo. Ndivyo ilivyo, yani ndio tunachofanyiwa. Yani tukienda kule unakuta wale wazawa ndio wao ndio mainjinia, ndio wana injinia kila kitu. Nyinyi mkienda pale wao unakuwa ni kibarua tu. Ndicho Magufuli alichokuwa na nini. Kwa hiyo katika ukuu wa Mwafrika tunasema, je, tutawakumbukaje au tutamkumbukaje mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli? Na kwa sasa hatunaye, ni miaka miwili imetimia, siku kama ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021 ndipo ambapo tulitangaziwa kuwa ndugu yetu ameondoka, ndugu yetu hayupo. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, tuendelee hapa na mambo mengine ambayo ni mazuri zaidi yanayohusiana na uzalendo, lakini na siasa za dunia pia. Asante sana.